Na unapopiga magoti unamsujudia Mungu pia. Kwa hivyo kusujudu kuna tafsiri zaidi ya moja. Kuna unyenyekevu, kujidhihirisha chini ya Mungu. Ukipiga magoti unajidhili mbele za Mungu kwamba wewe si chochote si lolote. Sasa ili kuonekana kuna tofauti ya kumsujudia Mungu na kumsujudia shetani, Yesu akatuambia maneno haya katika Ufunuo 14:9 mpaka 12. Twende tukaangalia hiyo maandiko.
Ufunuo wa Yohana sasa sura ya 14 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
Ndiyo, sura ya 14 wa 9 mpaka 12. Ndiyo. Na mwingine malaika watatu ndiyo, akasemaje? Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake, kwa maana ya sijida,
au katika mkono wake, yeye naye atakunjwa.
au katika mkono wake.